Imani, tuanzie kule Marekani, the dreamland.
Kila mtu anataka kwenda. Ukifika Marekani bwana, watu wanasema umefika duniani.
Bwana bwana. Saizi kila sikia kwanza hapa tupewe reference.
Is this so?
Professor, there's this song.
Ni hivyo.
Say it again out here. What are you saying?
Tunasema kwamba Marekani ni tuseme ni nchi ya ndoto za kila mtu hususan wa Afrika.
Kila mtu anatamani kufika.
Na wazungu pia.
Okay.
Na yeah, ni kweli watu wana tamaa sana kwenda Marekani.
Okay.
Lakini ile tamaa ile
Aha.
kwa namna fulani si kweli.
Oh, okay.
Ukifika kule realities ni tofauti.
Hapo sasa.
Mazingira yanabadilika na tutazungumzia hiyo basi baadaye.
Profesa, usimalize uhondo. Anaitwa Profesa Nicholas Boaz, ila asimalize uhondo. Hayo maswali Imani alisema anataka tuipate kinago baga.
Ndio.
Haya. Tuanze na taarifa ya Marekani ambapo tumeona juzi mgombea uraisi kupitia chama cha The Republican Donald Trump ambaye amepata jaribio lingine la kujaribu kuuawa akiwa anacheza golf kwenye uwanja wake binafsi.
Hatua hiyo sasa imekemewa ya kuvamiwa kwa Trump, imekemewa na rais wa Marekani Joe Biden, na hatua hii ya kukemea inakuja wakati hali ya uchaguzi nchini humo ikizidi kupamba moto, joto limepanda kweli kweli, na Trump akizidi kukabiliwa na changamoto nyingi. Martha Magawa, ulikuwa na wewe pia umetuandalia hii taarifa.
Bwana bwana. Jambo zito.
Sawa sawa.
Ndio.
Marekani iliteseka mara nyingi na mikasa ya mauaji ya bunduki na kwamba njia hiyo haisuluhishi chochote zaidi ya kusambaratisha nchi. Maoni ya Biden yametolewa takribani saa 24 baada ya maafisa wa idara ya ulinzi wa viongozi wa Marekani kumwona mtu anayeshukiwa kuwa na bunduki kwenye uwanja wa gofu wa rais mstaafu Donald Trump, West Palm Beach, Florida. Idara ya usalama nchini Marekani ilikabiliwa na uchunguzi mpya jana Jumatatu baada ya jaribio la pili la mauaji dhidi ya mgombea urais Donald Trump katika kipindi cha miezi miwili. Idara hiyo imekuwa ikiyumba tangu shambulizi la Julai 13 dhidi ya Trump kwenye mkutano wa kampeni huko Pennsylvania na kusababisha mkurugenzi wa idara hiyo Kimberly Cheatle kujiuzulu na kukiri kwamba walishindwa kiulinzi. Maafisa watano wa idara hiyo pia wako likizo wakisubiri uchunguzi kukamilika kuhusiana na kudorora kwa usalama. Rais Biden amesema kwamba idara hiyo inayotakiwa kuwalinda viongozi wa ngazi za juu inahitaji msaada zaidi. Martha Magawa, Kasri la Kikeke, Crown Media.
Studio tuko na Profesa Nicholas Boaz, kama ulisikia hapo alitusalimia na slang moja kionjo You know what I said?
Alitupa kionjo. What are you saying? Say it again.
You know? Profesa, karibu sana.
Asante sana sana.
Karibu katika Kasri la Kikeke.
Karibu nyumbani.
Sawa.
Kabla hatujaanza, wewe unaishi kule Washington DC, utaniambia kama nimesema sahihi ama nahitaji kurekebishwa. Unasikiliza Bongo Flava?
Na kule unasikia mara moja nasikiza kwenye YouTube na vitu namna hiyo.
Lakini mziki wa Bongo Flava unaujua?
Well, nafahamu muziki wa vijana sana, kwa hiyo
Msanii gani unamkubali?
sina particular msanii.
Basi niambie hata nyimbo mbili unazozikubali. Alafu tukimaliza haya mahojiano nitamwambia DJ Chiki pale akupigie tulegeze mili kidogo.
Aha. Kwa kweli hata nyimbo sizifahamu. Unajua hii ni generation mpya, mambo haya mimi kidogo
Mambo ya Gen Z. Lakini Bongo Flava ilianza kitambo.
Kitambo
lakini sasa inategemea.
Hata kama ya zamani. Ama ndo ulikuwa busy na shule, maana saizi umekuwa profesa, inaonekana ulikuwa tunasema John Kisomo.
bwana.
Sawa.
Nikumbuke
Profesa, majaribio ya mauaji yanamaanisha nini? Ni kwamba Trump hakubaliki ama ndio yanampa umaarufu zaidi?
swali zuri sana. Inawezekana. Inawezekana hakubaliki, inawezekana anakubalika.
Kwa sababu katika demokrasia kuna watakao kupinga na watakao kukubali wewe. Sasa inawezekana ikatokea mipango kama hiyo iliyotokea ambayo ni mpango mbovu, kwa sababu demokrasia haiendi kwa bunduki, inakwenda kwa maridhiano ya watu. Sasa kitendo kile inawezekana mwendawazimu mmoja tu basi katoka kule kakurupuka, anataka kumuua Trump, kwa sababu hili ni jaribio la pili.
Yeah.
Na sasa ukirudi nyuma, pengine wanaotaka kumdhuru hawa ni watu ambao labda wamechoshwa. Trump ana mdomo sana na tabu yake yeye, kila kitu anajiona kwamba lazima afanye yeye ndio kiwe sawa, kifanya wewe hakiko sawa. Kwa hiyo anakuwa na ile ego, ana shauku kubwa sana la kuweza kutumia maneno mabovu, kwa sababu unajua tunapozungumza tunazungumza kwa kutumia lugha nzuri, maneno ya kuweza kumhifadhi hata yule anayesikiliza, hata yule ambaye hukubaliana naye, lakini unakuwa muungwana. Sasa Trump kitu hicho hana. Na kitu gani anachokileta pale? Hakuna kitu anachokileta ambacho ni kigeni, kwa sababu vile vimeonekana tangu alipokuwa rais na akashindwa.
Ana
Kwa hiyo kwa hali hiyo ni common sense, watu wanamfahamu. Hakuna kitu kipya ambacho Trump kwa kweli ninavyoona anataka kuleta, hamna lolote isipokuwa ni ubinafsi wake na wale matajiri wake wenzake wale kuweza kuwapunguzia kodi. Hicho ndio kubwa sana, lakini Trump
Yeah. Hana jipya.
hana mshiko wa watu ambao ni kipato cha chini.
Aha.
Hazungumzi mambo ya kuwasaidia, anazungumza mambo yake ya kutaka kuendelea kupata utajiri na inajulikana.
Ah. Ana ah.
Samahani, nitakuachia. Na inajulikana tu kutokana na yale mashtaka 34 tayari yule ni mtu ambaye convicted, yule ni mtu wa kwenda jela.
Yes. Aha.
And that's what it is.
Ana slogan yake, yeye anaamini kwamba akipewa nafasi ya pili atafanya Amerika iwe bora tena. Anasema "Make America Great Again."
Hamna kitu kama hicho. Wewe kama umeshindwa mara ya kwanza, mara ya pili utafanya kitu gani? Si upuuzi tu wa maneno hayo. Hayo maneno matupu tu, hana lolote. Kwa sababu utamuona mtu mwanzo kabisa anapoanza kuongea, unajua haya maneno yanakwenda kuleta heri.
Yeah.
Maneno yake hayaleti heri. Maneno yake ni uchokozi. Wewe unakwenda kuzungumza kwamba oh, nikishapata anaanza visasi sasa. Nikishapata watu wakuja wote hawa Spanish sio Afrika wote wanaondoka. Sasa ni maneno gani kama hayo? Haya maneno ya mtu mpumbavu tu, kwa sababu katiba yao moja kwa moja inalinda watu wanaoingia pale. Sasa wewe unapochaguliwa kuwa rais, si unaapa? Yeye aliapa kuwa rais. Sasa leo wewe unataka kwenda kubadilisha katiba ya Marekani? Watakubali watu? Si rahisi, haiwezekani.
Si rahisi.
Profesa, kama nimekuelewa vizuri, manake hiki kinachotokea kwa Trump ni kwamba ni kama anatafuta ile huruma ya jamii, public sympathy, labda kutokana kumwona kushambuliwa, na inaweza kuwa ni moja ya mpango mkakati kwake kwamba labda watu watamuonea huruma, wampe kura akarudi madarakani na vitu kama hivyo.
Ndio. Mimi nilikuwa Marekani wakati amepigwa risasi huko Pennsylvania. Mimi nilisoma kule Pennsylvania wakati fulani. Of course wako watu waliona kwamba ni vibaya
Kumshambulia.
kumshambulia na kujaribu kufanya uchaguzi huu uwe wa fujo. Wameona hivyo, na wenye busara wengi hawampendi Trump, wengi vile vile.
Oh.
Trump hawampendi watu wengi sana.
Okay.
Ni wale mashabiki wake wale, na hao mashabiki wake mara nyingi sana ni wale conservative, yani Republican, wale watu wenye roho za ubaya, za ubaguzi, na ni wazungu, watu wa zamani zamani. Lakini utakuta ukitazama ile demographic ya electoral kule Marekani, wengi wamemove kutoka kule Republican. So chama cha Republican kilikuwa conservative, hakitaki watu maskini, hakitaki nini. Kwa hiyo wengi wazungu na vijana wengi huko ma university wote wanapenda Democrat kwa sababu at least kuna uhuru wa watu. Sasa hivi generation hii kuna diversity hapa, wanataka mchanganyiko waelewe, kwa sababu diversity yenyewe inaleta benefits nyingi tu. Kwa wale wanaokuja wanaleta vitu, wanajifunza, of course wanajifunza na mambo ya pale, ikiweza kukopa na maisha, lakini vile vile haina maana kwamba wewe ukishakwenda kule Marekani basi utupe Kiswahili au utupe Kiingereza. Hapana, hiyo iko incorporated kabisa. Kwa hiyo Utakuta kwa kweli wako kama nimesema wachache ambao wanaweza kuwa na roho kama hizo, yani wamepitwa na wakati.
Yes.
Haya mambo ni ya zamani, 1940 huko utumwa na nini. Right now, come on here. Ni wakati ambao watu sasa kweli wanaungana, wameoleana, wanachanganyika na nini, na wana advance a common theme ya kuwa na maendeleo na kuweza kusaidiana kati ya wao.
Yes.
Kwa nini Trump hakubaliki sana?
Akubaliki kwa sababu ya msimamo wake tu. Yeah. Mtu unapoonyesha ukatili toka mwanzo, nani atakupenda? Wanakuwa wanakupenda wachache, lakini wengi watakuwa hawapendi vile, kwa sababu unatoka katika mikakati ya nini ya katiba yenyewe ambayo inasema inakaribisha watu wote. Sasa kama unatoka hapo, sasa watu wanakuja wanafikia mahala ambapo tayari pana ubaya. Watu wengi hawataki hivyo.
Trump.
Wanataka watu wengi wa Marekani wanataka watu angalau wawe pamoja na waweze kufanya shughuli kwa pamoja, waendeshe maisha kwa pamoja, maisha ambayo yanaleta uhusiano mwema kati ya mweupe, mweusi, namna hii.
Yeah. Wachanganyane. Yeah.
Na wengi sana na vijana huko ma university wako hivyo, wanataka hivyo. Sasa wale ni the majority wale. Sasa yeye lakini kaja na ego, na nitakwambia kwa sababu gani, na ambayo na suggest kwamba ni nini. Kitu kikubwa, yule Trump ana shida moja kubwa sana, kwa sababu yeye kakulia, wanasema ile silver platter, yani yeye analishwa kwa kijiko, yule hajui tabu.
Ah. Kila kitu kilikuwepo.
Baba yake alikuwa anatengeneza biashara na alikuwa na hela sana, kwa hiyo alikuwa pale hajui matatizo kama yule. Alafu kuna speculation kubwa tu ambayo inaeleza kwamba yule hata shule hakumaliza, lakini wanamwambia onyesha, anaficha. Sasa wanamwambia kwa nini unaficha degree zako tusizione? Wewe unasema umepata degree ya business, tuonyeshe. Anaficha.
Ah.
Kama wewe kweli umepata, unaficha nini? Mimi na PhD, mtu akiuliza na mwenye si hapa.
Eh.
Kuna kitu gani sasa? Yeye anaficha, na yeye wakati anadanganya watu katika kampeni kwa kamaliza shule.
Sasa mwingine anataka faragha.
Sasa wanafikiri kwamba hakumaliza shule na kwa sababu hakupita maisha magumu ambayo wengi wamepita, kama Kamala Harris kapita huko mpaka ameibukia kuwa Attorney General na sasa hivi anagombea urais katika chama cha Democrat. Kwa hiyo amekuwa na ile tabia ya kunata, kuona kwamba wengine hawana lolote na kwamba neno lake kama nilivyosema mwanzo ndio la msingi na linatakiwa liwe hivyo. Kwa hali hiyo watu wanakuwa naturally hawampendi tu. Wengi watakuwa hawampendi.
Joto la uchaguzi likoje hivi sasa?
Kamala anaongoza. Hilo ndio joto kubwa.
Wewe anaongoza kwa kura, anaongoza kwa kukubalika.
Anaongoza kwa kura za maoni na kukubalika, na katika conventions mbili zilizofanyika zile ya Republican na Democrat, Democrat wameshinda sana. Sasa kama watu wanatoka kule nani Republican wanakuja kukampeni huku Democrat na wao ni Republican, what are you talking about here?
Yeah. Profesa, natamani kusikia pia kutoka kwako, unalinganisha vipi siasa za Tanzania labda na Marekani? Utofauti uko wapi? Zote ni nchi za kidemokrasia.
Sasa hapo siwezi kuingia sana kulinganisha.
Yeah.
Kuna tofauti kubwa tu kwa sababu kule demokrasia na wale ule mfumo uko pale siku nyingi. Hapa tunajaribu kuendelea, wale wale tayari ni mfumo wao tu. Huwezi ukaenda kwa mfano sasa hivi kuna ile project 2025 ambayo anakuja nayo sasa. Ile ilikuwa inatengenezwa na watu wabaya na watu ambao Trump anataka kulipa kisasi, na kwamba 2025 project ile lengo lake kubwa ni kuwaondoa wote waliokuja pale, hata mimi niondoke.
Ah, ah. Uende wapi tena?
Sasa ndio anavyotaka yeye. Alikuwa anataka kufukuza watu na watu wamegoma, akasema wewe umetetea katiba, ulishaitetea hii, na huwezi kuambia Marekani sasa hivi wanataka kubadilisha katiba kwa misingi gani?
Profesa, kama sikosei, Trump alivyokuwa madarakani wakati uliopita, yeye ndo alijenga ule ukuta wa Mexico, si ndio?
Sawa.
Si ndio? Kwa hiyo ni kweli kama atapata nafasi ya pili, na maana ambacho hakukimfanya au hakukimaliza ndo anataka akakitekeleze vizuri.
Inawezekana unavyosema mawazo mazuri tu, lakini wengi ule ukuta wakati yuko pale hawakutaka, waligoma sana.
Ah. Yes. Profesa, tunaendelea na ripoti za kuhusiana na swala la Trump kushambuliwa, lakini tukisikiliza hii tukirejea, natamani utufahamishe huyu bwana anakumbwa na mashtaka mengi sana. Sasa tunatamani tufahamu yanaweza kuathiri kampeni zake au ndio
Tutaongea
Watu watasahau.
watu watasahau, lakini kwa sasa tusikie hii.
sasa hivi ameathiri sasa. Okay, imeshamwathiri.
Nyingi na mikasa ya mauaji ya bunduki na kwamba njia hiyo
Okay. Naona inajirudia hiyo. Haya, Profesa, tujibu hilo swali, tusubirie studio watupatie hiyo nyingine.
Haya, asante sana.
Aha.
Mashtaka ya Trump ambayo yuko nayo zaidi ya 30 34 yanaathiri vipi labda kampeni zake?
34. Tayari inaathiri sana tu, kwa sababu Wamarekani vile vile ni watu ambao wanataka kufuata sheria na katiba iko pale na mahakama ndio sehemu ambayo inasettle mambo yote. Sio mtu mmoja kuamua tu. Ni mahakama ndio inaamua. Sasa wanaona huyu kama vile wakifanya hivyo atakuwa juu ya madaraka yale. Haiwezekani. Wanasema kila Marekani aliyemo mle lazima afuate ile sheria. Na mahakama ndio mwamuzi wa mwisho. Ukishindwa pale una appeal. Unaona? Kwenda kwenye labda Supreme Court, lakini mahakama ni lazima. Sasa huyu nitakwambia kitu kimoja ambacho mimi nakisikia na nakifahamu kwamba Kamala Harris ni nani? Ni mwanasheria yule.
Yes.
Okay? Amesoma law school, alafu akaja akawa prosecutor. Alafu akaja akawa state attorney wa California. Na sasa akarudi akaingia katika Senate. Na Senate ndio imemchukua mpaka inampeleka kugombea kuwa makamu wa rais na kugombea hiki kugombea urais kwa mwaka huu wa 2024. Sasa yeye katamka wazi kwamba mimi watu kama Trump nawapenda, nimewafunga sana mimi hawa watu kama kwa sababu tayari ana makosa 34 tayari yako pale. Yaani anangojea kushtakiwa, ameangojea tu kuhukumu kwa sababu mashtaka alishapita na amekuwa found guilty.
Yes.
Sasa yule mama anasema mimi nyinyi nichagueni, maana nikienda pale mimi kwa sababu hii 2024 hii 2024 5 project hii
Yes, 2025.
ile wameirudisha, wanairudisha kwa wananchi waipigie kura, kwa sababu wanaona haki za watu zinadhulumiwa kwa sababu ya Trump, kwamba Supreme Court walikwenda wakafanya vitu ambavyo kama vya kumpendelea Trump, maana sasa hivi angekuwa yuko ndani.
Yes.
Sasa kwa hiyo ikawa kwamba hawezi kushtakiwa au hukumu ipo. Yule mama akasema hii inakwenda katika nini? Katika kupigiwa kura ile. Ikipigwa ile na akapata na wakapata ikapita kwamba wana hiyo Supreme Court hawana kitu, inavunjwa ile. Kwa hiyo inabaki ni serikali, inabaki katika sheria. Mama kama akasema basi huyo ndio mimi ndio kwanza nampeleka jela, namshtaki na kwenda tu kumpeleka au ahukumiwe. That's it. Kwa sababu tayari hukumu na nani alishapita yale. Kwa hiyo yuko katika hali ngumu kwa maana hiyo kwamba nafikiri hata yeye kuwa akilala anatetemeka.
Profesa, naomba tucheze hii alafu tutaendelea na mazungumzo yetu. Hali ya uchaguzi wa Marekani mwaka 2024 inazidi kupamba moto huku wagombea wakuu wakiwa ni makamu wa rais Kamala Harris wa Democratic na rais wa zamani Donald Trump wa Republican. Rais wa sasa Joe Biden alitangaza kujiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho mapema akimpigia debe Harris. Trump amekuwa akikabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo tuhuma za jaribio la mauaji dhidi yake. Kampeni zimejikita zaidi kwenye masuala ya haki za uzazi na uhamiaji katika majimbo muhimu ya uchaguzi. Juzi kumetokea jaribio la mauaji dhidi ya Donald Trump ambapo mshambuliaji alikamatwa karibu na uwanja wa gofu wa Trump. Hata hivyo, Secret Service ilimzuia mshukiwa kabla ya kuweza kufyatua risasi yoyote. Trump amelaumu matamshi ya wapinzani wake akisema kuwa yamechangia kuleta mazingira ya vurugu. Hali ya kampeni imekuwa ya mvutano mkubwa huku tukio hili likiongeza shinikizo na hofu ya usalama katika mbio za uraisi 2024. Mshambuliaji huyo aliyetambulika kwa jina la Ryan Routh, mwanaume mwenye umri wa miaka 58, ameshtakiwa kwa makosa ya kumiliki silaha kinyume cha sheria huku akihusishwa na jaribio la kumdhuru Donald Trump. Inaeleza kuwa Routh aliyefikishwa mahakamani Florida kwa makosa hayo ya silaha alikuwa ameonekana kwenye video mwaka 2022 akijaribu kuhamasisha watu kujiunga na vita nchini Ukraine.
Need 100,000 people here fighting. This square should be filled with thousands of people from every country. We've only got 50 countries represented. We've got 190 countries. So obviously we're missing 140 countries.
Tukio hilo la kudaiwa kujaribu kumuua Trump linakuwa la pili, ingawa Trump alinusurika na hakukuwa na madhara yoyote baada ya kuondolewa haraka kwenye eneo hilo la tukio. Maelezo zaidi kuhusu nia na malengo ya Routh bado yanafuatiliwa, lakini inaonekana kuwa ana uhusiano fulani kati ya historia yake ya kujaribu kuhamasisha mapambano kwa niaba ya Ukraine na mashtaka ya sasa yanayomkabili. Rukia Mohamed, Kasri la Kikeke, Crown Media.
Na Profesa Boaz anatupa uchambuzi mzuri sana. Profesa, nilikuwa nawaza swali wakati tunasikia hii sauti. Kwenye historia najua unafahamu mengi sana kwenye historia ya Marekani na marais wote waliowahi kupita. Kuna mmoja ambaye amewahi kupitia mshike mshike kama Trump kuelekea uchaguzi wa kujaribu kuuawa sijui mara mbili. Aha.
Hii kwa kweli ni mpya. Yako Mangumburi yalitokea tokea katika, lakini sio to this level.
Okay.
Aha.
Hii level ni yani hata sisi tunashangaa.
Mm.
Yeah, kabisa kabisa. Kwa sababu huyu alikuwa kabisa na nia ya kutaka kupindua nchi. Ili January 6 kabisa. Na alikuwa alikuja na mpango kwa sababu yeye hakuamini kama anaweza kushindwa. Yeye hataki kushindwa.
Mm. Okay.
Kwa alikuja na hiyo dirty game ambayo imemrudia yeye mwenyewe sasa.
Mm.
Sasa hawa wapiga kura au tuseme kuna kitu umeongea hapo ukasema tunaweza tukaona watu wengi wanamsapoti, kumbe unapokuwa kule ndo unaona reality.
Yeah.
Sasa hawa wafuasi wake sisi ambao tunaona wengi kwa namna huu mwenendo unaenda, kwa sababu Novemba ni kesho kutwa tu Imani,
Sure.
Mm.
Ndio.
kwa namna hii picha inavyoenda, na tukumbuke ana kesi hivi, hata sijui kama ile faini aliyoambiwa atoe alitoa au ndio mahakama ilipotezea.
Mm.
Huyu mtu ana nafasi kweli ya kutoboa mtaani, tunasema atatoboa kweli.
Itatoboa kweli.
Kutoboa sio rahisi.
Alafu
Mm.
Yeah.
DJ Chiki anaandaa nondo pale na tuko kwenye week ya Bongo Flava.
Bongo Flava.
Haya ni maelekezo.
Profesa amesema yeye hasikilizi Bongo Flava.
Nasikiliza tu in passing.
Mimi nataka utuambie hata wimbo mmoja tu unaofahamu.
Najaribu kufikiri sikumbuki, labda wanangu ndio wanakumbuka mambo. Mimi sikumbuki hizo nyimbo, lakini zikipigwa nazikumbuka.
Zikipigwa unazikumbuka kwa mfano kama mambo ya Zali la Menta, hata huo ukumbuke.
Lakini kukumbuka majina yake si nini kwa kweli kama huo mpya tu kwangu.
Huo ndo unausikia.
Sija hata usikie ndio nausikia kwako.
Profesa bwana, sisi tuko kwenye wiki ya Bongo Flava na hii wiki yetu nzima yote tunapiga mziki wa nyumbani, mziki wa kizazi kipya.
Napenda tu. Mimi naupenda. Naupenda tu.
Mziki wa Bongo Flava.
Sema majina na kwa siyafahamu.
Haya. Chiki, unamuondoaje profesa sasa hata kama hajui wimbo wote lakini leo lazima asikilize Bongo Flava?
Aha. Lakini tulimkatisha Profesa Imani, alikuwa
Sawa kabisa.
Mm.
anatujibu swali la msingi sana.
Mm.
Kwanza ametupa habari ambayo wengi tulikuwa hatujui kwa sisi Gen Z na
Mm. Sisi tukiona mitandaoni
Gen Z,
Millennial.
tunajua bwana ana hype.
millennial.
Sisi Gen Z na Millennial tulikuwa unajua Marekani ni taifa ambalo limewahi kuwa na rais wengi sana.
Yeah.
Mm.
Lakini wengi wameuawa pia.
That's true.
Mm.
Lakini haya ya Trump ndo profesa anasema hii mishike mshike ndo mara ya kwanza rais mgombea kuwa na drama kama
Ndo mara ya kwanza. Mm.
Ya kutaka kupindua nchi.
huyu. Kupindua nchi, kujiua, maana kadri inavyotokea, kwa sababu kama tunafahamu wenzetu mgombea unalindwa na Homeland Security.
Mm.
Mtu anaingiaje kwenye golf course yako anajaribu kutaka kukua, lazima hata kama hujasoma sana uje uone picha.
Mm.
Lakini na hivi karibu baada ya juzi alikuwa analalamika, anasema kwamba wapinzani wana maneno sana, kwa hiyo analeta vurugu, ndio maana pengine anakuwa anawindwa.
Mm.
Hayo ni ya kwake anasema.
Hayo yake sasa. Sure.
Profesa, tumalize hii taarifa na wewe utuambie in general tutarajie nini? Umekaa Marekani na umekuja hivi karibuni, na maana unajua umeachaje, na pengine utuangazie huko mbeleni kuelekea mwezi wa 11 tutarajie yapi?
Asante sana. Mimi ninachokiona ni kwamba sasa hivi Kamala Harris kwa kura za maoni anaongoza.
Mhm.
Sasa mara nyingi kwa historia ya Marekani si rahisi sana, imetokea mara nyingi, si rahisi sana mtu anayeongoza kuja kupitwa na aliyekuwa amemwacha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo likelihood hapa, na kutokana na matukio mengi mabaya ya Trump, Mama Kamala Harris nafikiri atashinda kuwa rais wa Marekani.
Mm. Na itakuwa ni historia pia.
Itakuwa historia kwa sababu ni mwanamke wa kwanza mweusi kushinda kupata kwa sababu yule mama naye ana kitu kimoja kizuri, yuko positive sana, alafu anazungumzia kuhusu matatizo ya watu jinsi atavyokuamua, tofauti na Trump ambaye hazungumzi vitu hivyo, hazungumzi hivyo.
Mm. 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 Niliona hata utulivu wake kwenye ule mdahalo wa urais.
Yeah.
Mm.
Kabisa, utaona yeah.
Na hata watu wengi walisema kwamba ameweza kucheza na saikolojia ya Trump.
Yeah.
Mm.
Kabisa.
Mm.
Kwa hiyo mtazamio nauona mimi ni kwamba in November the 5th tutakuwa na mwanamke rais kule Marekani mweusi.
Ah.
Hiyo mimi na predict tu, nafikiri to be the same, kwa sababu yule mama Katika ile convention yake tu, na hiyo ndio sign za kuweza kuzitazama katika ile convention ya Democrat ile, unaona, ambayo ilifanyika, I forgot where ilifanyika wapi, Minnesota or something like that, sikumbuki, lakini ilikofanyika utaona kabisa kwamba dalili kwamba, na mimi sijaona kuona kwamba Republican wale tena viongozi wale wanakuja kumsupport yule mama na wanasema wazi, simpigii Trump.
Eh.
Sasa I say, yani that was really powerful, ilikuwa powerful sana kwamba waliweza kuleta msumuko, lakini mpaka sasa hivi nipo hapa, lakini bado Kamala Harris ana lead. Kwa hiyo Trump ana wakati mgumu sana. Alafu sikiliza, watu wana akili, sio lazima uende shule, ile common sense tu alionayo mtu akolewa kitu kibaya na kizuri. Unaona hivi Trump akampigie kura ashinde kwa kitu gani alichokifanya Trump? Maneno anatukana watu hivyo, mimi sidhani hakuna kitu.
Waswahili wanasema kusoma hujui na picha uoni.
Yeah. Common sense tu ya kawaida tu ambayo unatoka nayo kwa baba yako na mama yako, unakuzwa, unajua namna ya kuishi na watu, si unajua kibaya na kizuri, unajua tu. Sio lazima uende shule, kwa sababu kama huna common sense hata hiyo degree yako inakuwa haina maana, kwa sababu utakuwa unazungumza vitu vya kipuzi.
Yes. Asante sana Profesa. Anaitwa Profesa Boaz. Amekwambia na PhD, ukibisha anakuonyesha.
Ukikataa na kuonesha.
Anakuonyesha mambo kwa ushahidi.
Mimi sijabisha, kwa ushahidi.
Mambo kwa ushahidi. Haya.
Profesa, asante sana kwa kuja na kutupa uchambuzi makini kabisa kuhusu kile kinachoendelea huko Marekani.
Asante. Nimefurahi.
Tunaomba usituchoke hata ukiwa huko, tunajua saizi uko likizo, lakini tunaweza tukakupigia simu saizi, mambo ya kidigitali sio kama zamani nyinyi mlikuwa mnatumiana barua bwana.
Oh yeah. Oh yeah.
Saizi hapo tunakuweka tu kwenye video hapo tunazungumza moja kwa moja.
Yeah, unafanya. Absolutely. Nimeshafanya mara nyingi hivyo hapa.
Umekula ugali lakini ulipofika Tanzania?
Sasa hivi natoka kula ugali kabla sijakuja hapa.
Safi.
Ayo, ngoja nikwambie mani, wewe uko ugali kila siku upo.
Haya, chiki.
Na Marekani mwingi tu.
Lakini sio kama wa huku, ladha yake sio kama wa huku nyumbani.
Na mboga mbalimbali. Ladha ni mahindi ni yale yale. Muoga nakwambia mimi.
Wakule unakuwa umechakachuliwa, labda utoke nao huku umeunani.
Hakuna cha kuchakula kule, wana either kuukoboa, wanasaga sembe, kuna wengine tulikuwa tunakula zamani hapa njano ule, huko kule kuna unga muhogo huko, kuna mboga za majani nyingi ambazo zingine hazipo hapa.
Sembe.
Tunakula sio kama tuko nyumbani.
Sawa sawa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.